Mheshimiwa Naibu Waziri, kutoka leo natoa wiki moja, fedha zote za wale maafisa ambao wamefanya kazi waliokuwa hawajalipwa wawe wamelipwa hizo fedha zao. Lakini la pili, kwenye eneo hilo hilo kuna maafisa wetu wanasimamia hii miradi. Sitaki kushutumu wala sitaki kuwa na wasiwasi, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, nikuagize, kama kuna mtu yeyote anadokoa dokoa, huyo mtu hafai, muondoshe, mpangie kazi nyingine. Usitizame sura, tunazungumza maslahi ya watu, tunazungumza haki ya watu. Hatuwezi kukaa na mtu mbabaishaji. Kama watu wamepangiwa kupewa kiasi kadhaa, amefanya kazi ngumu, mama ameeleza pale, hata sauti haitoki, anatembea kwenye mawe mchana wa kutwa, hapumziki, halafu kunakuwa na mambo ya hapa na pale. Hilo jambo tafadhali lichukuliwe hatua kwa uwazi, na aliyehusika naibu waziri, kama kuna upotevu wa fedha kwa sababu ya kudokoa dokoa, chukua hatua zinazostahiki.
Asante.
Hatuwezi kumwacha mtu akaendelea na hilo, na huo ndio utaratibu wetu serikali ya awamu ya 8. Niendelee kuwaomba sana madaktari, ukimuona mtu amekuja hospitali hana raha, huyo ana shida. Ukimwona mtu ametoka nyumbani nataka kwenda kumuona daktari, huyo ana shida, hana raha huyo, huyo ana shida. Akija mpokee vizuri, mueleze vizuri. Yale mapokezi tu ni sehemu ya tiba. Akishafurahi yule, basi anaanza kupata moyo. Hata kama saa nyingine ugonjwa unakuwa mgumu kidogo, nyewe mnafahamu zaidi, lakini unampa moyo, anajipa matumaini, sema hii inapoa tu, napona tu vizuri. Lakini akipokea mapokezi mabaya from the beginning, hatari sana wazee. Madaktari tuna role kubwa sana ya kuwasaidia wananchi kisaikolojia. Tusiwafanye watu kabla hajaja hospitali, akifika pale hospitali kama anaumwa na maradhi aina moja, basi akifika pale anapata aina ya pili ya hofu, ya matusi, ya lugha chafu, ya lugha ya dharau. Tujitahidini sana jamani.